Sasa. Na leo natamani kukitegua kitendawili hicho mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania wote. Kwa kipindi cha hivi karibuni kwenye maisha yangu, nimekuwa nikipokea maswali mengi sana sana kwa jamii na kwenu waandishi wa habari kwamba mafanikio yangu yanatokana na nini. Binafsi sioni kama hilo ni swali baya, lakini mara zote sikutaka kulijibu swali hilo kwa sababu nilitamani kupata uhakika wa majibu yangu kulingana na shughuli ninazozifanya. Na nilitamani sana siku nitakapoongea chanzo cha mafanikio yangu, basi iwe mfano wa kuigwa kwa jamii yote. Kunako mwaka 2018 nilifanya uchunguzi wa kina sana na kujiridhisha juu ya nini naweza kufanya kama kazi yangu ya pili na iwe biashara ya kuniingizia kipato. Kiukweli, kilimo ndo kitu kilinivutia mwaka huo na nikaamua kuwekeza rasmi kwenye biashara ya kilimo. Na hivyo nilianza kuwa mkulima niliyedhamiria na sikuogopa kuanza kama mkulima mchanga. Nakumbuka nilianza kuwekeza kwenye kilimo cha tangawizi mkoani Tanga, lakini pia nikaja kuwekeza kwenye kilimo cha mpunga huko Mbarali mkoani Mbeya. Na mara zote Mungu ninayemwamini husimama na mimi katika shughuli hizi. Sikusita kufuata njia za kisasa za kilimo, na nililolima matokeo yake yalinipa maslahi makubwa kwa kila mwaka nilipofanya biashara yangu hii. Sasa ndugu zangu, niwe tu mkweli, kulingana na kipindi hiki chote nilichojishughulisha na kilimo, niligundua kuna mageuzi makubwa sana ya kimaendeleo yamefanyika katika sekta hii ya kilimo. Na nitoe kongole kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na bila kumsahau Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ndio waziri wetu wa kilimo. Hakika mmefanya maendeleo makubwa na kwa kasi ya ajabu ndani ya sekta hii ya kilimo. Ndugu waandishi, hapa ndipo sehemu muhimu ninayotamani nizungumze na jamii yangu leo kwamba sekta ya kilimo ndio muhimili mkubwa wa maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Sekta hii huchangia nusu ya pato la taifa, na ikumbukwe robo tatu ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi ni kutokana na kilimo, chanzo cha chakula chetu, na kutokana na kilimo pamoja na utoaji wa fursa nyingi za ajira zaidi ya asilimia 75 kwa Watanzania wote. Majemedari hawa, yani Mheshimiwa Rais wetu na waziri wetu wa kilimo, wametengeneza njia madhubuti kwenye sekta ya kilimo, na leo tuko hapa tunajivunia kwa haya yafuatayo. Moja, serikali imeweza kusimamia vyema kilimo cha kisasa na kutoa elimu ya kilimo kwa wakulima wetu. Lakini pili, wakulima wetu sasa wanapata pembejeo na mbolea za kutosha wakati wa shughuli zao za kilimo. Tatu, wizara yetu ya kilimo inawatafutia masoko bora wakulima wetu kwa ajili ya mauzo ya mazao yao ndani na nje ya nchi. Nne, serikali yetu inatoa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo ili waweze kujikwamua kwenye shughuli zao za kilimo. Kama tunavyojua, rais wetu kipenzi anavyohimiza matumizi muhimu ya TEHAMA, yaani matumizi ya teknolojia za habari na mawasiliano kwenye kila sekta. Basi wizara yetu ya kilimo haikuwa nyuma, imelisimamia hilo na sasa tuna kilimo cha kidigitali. Na hapo utaona program za kilimo cha akili, ndege zisizo na rubani yani drones, program za simu, mifumo ya GPS na GIS, internet, uchambuzi wa takwimu kubwa nyingine na mengine mengi. Leo tumeanzisha kampeni mradi iitwayo Jembe ni Mama. Lengo la mradi huu ni kuisaidia wizara yetu ya kilimo kwenye kusukuma gurudumu la kilimo bora na chenye maslahi kwa wanawake wote. Mradi huu tutasimamia kwenye kumfichua, kumuinua na kumwezesha mkulima mwanamke anayefanya kilimo duni katika jamii yake. Sisi kama Jembe ni Mama tunampa thamani na kumfanya anufaike moja kwa moja na kilimo bila kuharibu misingi ya kifamilia na kwa utaratibu wa kilimo cha kisasa kinavyotaka. Hivyo basi, tutaanza na kutembelea wakulima wote wanawake ndani ya mikoa yote ya Tanzania.
Na tutatembea kila kijiji, tarafa, kata, wilaya kujua shida wanazokutana nazo wanawake hawa wanaojishughulisha na kilimo na jinsi gani ya wanaweza kufanya kilimo bora kwa pembejeo za kisasa na jinsi gani wanaweza kuelimika juu ya biashara yao kwenye kilimo na wakaona faida kwa manufaa yao na familia yao na taifa letu lote kwa ujumla. Tutakachofanya ndani ya kila mwaka, tutahakikisha tunawafikia idadi ya wanawake wengi wa Kitanzania ambao ni mashujaa wa kweli kwenye kilimo chao duni. Tutawavumbua na tutawaanzishia mradi wezeshi na ya kisasa ya kuwafanya mabadiliko ya kimkakati ya kilimo chao kutoka kilimo duni mpaka kilimo cha kisasa chini ya uangalizi na usimamizi wa wizara yetu muhimu ya kilimo.